Lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Lengo ni kushika dola, lakini sasa chama cha siasa lazima kiwe na dira, kiwe na itikadi, kiwe na imani. Sasa bahati mbaya sana unakuta vyama vingi vya upinzani vinakosa dira, vinakosa imani, vinakosa malengo ya kusimamia. Wanabaki na lengo moja tu la kutafuta dola. Kwa hiyo sasa unakuta wanakusanyana kwa lengo la kutafuta dola. Wakikaa pamoja dola wakilikosa, kwa sababu hawana vitu vingine vya kuwafanya washikane, wanaanza kugombana wao kwa wao. Na wakati mwingine bahati mbaya wakikosa dola, wanaanza kunyang'anyiana kile kidogo kilichopo. Hatimaye sasa wanaanza kuvurugana. Mimi nafikiri kwa sababu nchi yetu ni nchi ya vyama vingi na tunaamini kwamba vyama vingi bado vina nafasi na vinafaa kwa ajili ya kuleta changamoto, wakati mwingine hata kukisukuma Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinafanya vizuri zaidi, kwa sababu kinaona kuna mbadala nje. Kwa hiyo watu wa vyama vya upinzani wasikate tamaa, wasichoke. Wanachotakiwa wajitathmini. Unajua hata chama chetu cha Mapinduzi kuna kipindi tulionekana tumeyumba, tukaja na msemo wa kuvua gamba. Tulijitathmini, tukaona lazima kuna mambo tuyabadilishe, tukasema tunataka kuvua gamba. Kwa hiyo na vyama vya upinzani baada ya uchaguzi wakae chini wajitathmini. Kuna maeneo wanakosea. Mimi naweza nikasema eneo moja tu. Kuna eneo la usawa. Unajua chama nilichotoka kile CUF kilikuwa na kauli mbiu haki sawa kwa wote. Ni kauli mbiu muhimu sana katika vyama. Wakati mwingine migogoro ya vyama inakuja ni baada ya watu fulani kujiona wao wana haki zaidi kuliko wengine, badala ya watu fulani kujiona wao wanabaguliwa. Mnaweza kuwa mnalima pamoja, ikifika wakati wa mavuno wanaitwa mtu kwa jina, unaona. Kwa hiyo wakati mambo haya ni mambo ambayo ni yanatakiwa yasimamiwe kwenye vyama. Kipindi hiki wanapambana kutaka kukitoa Chama cha Mapinduzi, wajue kwamba katika Chama cha Mapinduzi kuna mambo mengi mazuri ambayo wao hawana, wanawazidi. Mambo ya vikao kuamua, sio mtu mmoja. Ni mambo ambayo kwenye Chama cha Mapinduzi wako mbali sana. System yao ya vikao. Na vyama hivi vingine unakuta ni mtu mmoja ana ushawishi, kila analolitaka ndio linalokuwa. Lakini Chama cha Mapinduzi mtu anaweza kusema mbona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ana ushawishi, mbona rais wa Chama cha Mapinduzi ana ushawishi? Ni kweli, lakini uzuri wa Chama cha Mapinduzi, huyo rais naye anakaa miaka 10 tu. Baada ya miaka 10 atakuja mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta kuna mbadilishano. Tofauti na vyama vya upinzani, mtu mmoja akiwa na ushawishi ni huyo huyo mpaka aje kufa. Kwa hiyo linawafanya mtu ambaye amegombana naye, amepingana naye, anajiona kwenye chama kile naye bora aondoke tu, kwa sababu hakutatokea nafuu siku yoyote mpaka ule bwana afya au chama kife. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawakatisha tamaa, lina wale watu wanaopingana, kwa sababu kwenye siasa kupingana ni jambo la lazima, jambo la afya, lazima mpingane. Sasa umeshapingana na mkubwa, afu mkubwa sasa aondoki. Bwana mkubwa yeye ndo ana ushawishi wa kila kitu. Unakuta mtu anaona sasa hapa bora niondoke mimi. Kwa hiyo unakuta hili na au mwingine anaamua bora niache. Kuna watu wengi hawahami lakini wanaacha. Morali inashuka, unakuta kazi za siasa afanya, anafanya shughuli zake. Wachache ambao wanataka kufanya siasa ndio unamkuta anahama. Kwa hiyo mimi nafikiri wakilizingatia linaweza ikasaidia sana vyama vyetu. Mbunge wa chama tawala yeye ana serikali, ana ilani, ana majukumu ana wajibu wa kujibu maswali ya wananchi. Kwa sababu mbunge wa chama tawala, chama kina serikali na wana wajibu wa kuleta maendeleo kwa watu. Wana ilani, wana wajibu kuhakikisha ilani yao inatekelezwa. Kwa hiyo unakuta kwamba mbunge wa chama tawala mgogoro wake na chama chake kuhakikisha chama kinatekeleza ilani ambayo ya chama, ili wakirudi tena mara ya pili wasipate maswali. Tofauti na mbunge wa upinzani. Mbunge wa upinzani yeye hana ilani. Yeye jukumu lake kubwa ni kuikosoa serikali. Wakati mwingine katika kukosoa sasa, anaweza kama serikali imefanya lile lile wanaolitaka, maana yake hawezi kuunga mkono. Akiunga mkono tafsiri yake itaonekana atoke aje huku kama tulivyofanya sisi. Kwa sababu huwezi kuunga mkono bado umebaki upinzani. Kuunga mkono ni kutoka upinzani kwenda kwenye chama dola, maana yake ndo umekubaliana. Lakini huwezi kukaa upinzani sasa, kwa sababu wengi hawafanyi hivyo, ndo unakuta lazima upinge. Lazima upinge. Kwa hiyo mbunge wa chama cha upinzani yeye kazi yake ni kuunga mkono ni kupinga mipango ya chama cha serikali. Na wakati ule utaona hata pale bungeni walikuwa wanapewa fursa kuandika bajeti zao mbadala, kuandika hotuba zao mbadala. Serikali inakuja na mpango wake, sisi tunaenda kutekeleza ilani yetu kwa kufanya hivi. Wao wanasema hiyo mkifanya haitalipa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wakati mwingine kila mnalosema wanapinga, kwa sababu wananchi wanataka waone kwamba wapinzani wana kitu gani kipya, wana kitu gani mbadala.
Sasa hoja inapokuja kwamba chama tawala kikiamua kufanya kila kitu kile ambacho upinzani walikuwa wanakitazama kama karata, hapo ndo kizungumkuti kinakuja, anaonekana mtu anakikataa kitu ambacho kila mtu anatakiwa akikubali. Kwanza lazima tukubaliane, unapokuwa mwanasiasa unajua kwamba nafasi uliyoipata wewe ulimtoa mwenzio. Hili ni jambo muhimu kabisa, wanasiasa tukubaliane. Tukikubaliana hili, kuna jambo la pili kwamba mwisho wa uchaguzi ndo mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo kwa mwanasiasa ambaye amewivya na anaipenda, anaithamini kazi yake kisiasa, maana yake kwanza akitolewa kwenye nafasi anapokea, kwa sababu huo ndio mchezo wetu tuliouchagua. Lakini pili, akitolewa kwenye nafasi anajipanga upya kwa ajili ya mchakato mwingine. Kwa hiyo kisiasa, kwa mwanasiasa haya ni mambo ya kawaida sana. Nimepokea positive, nimepokea mawazo chanya kabisa kwamba kilichotokea ni jambo la kawaida, kama mimi nilivyofanya mwaka 2015 nikamtoa mtu bingwa kabisa kakaangu Idi Azzan, tena kwa chama bingwa kabisa, Chama cha Mapinduzi. Ndivyo hivyo walivyofanya wenzangu, wamenitoa, wamechukua wao. Ndio mchezo wetu ulivyo, ndio mchezo tuliochagua yani. Zamani mimi nilikuwa ni mwakilishi wa watu, na heshima ile nilikuwa napewa, ile heshima ilikuwa sio ya kwangu. Heshima ile ilikuwa ni kwa sababu ya watu ninaowakilisha. Kwa hiyo sasa hivi kuna maeneo ukiwa kuna watu unaweza ukampigia simu asipokee kwa sababu anajua utaongea jambo lako. Lakini mwanzo alikuwa anapokea kwa sababu alikuwa anaamini kabisa utaongea jambo la wananchi. Kwa hiyo hata kama na wewe unaongea lako, lakini yeye alikupokea kwa sababu anajua unakuja na message za wananchi. Kwa hiyo hii ni hali ambayo kisaikolojia na kimanagement lazima ujiandae nayo. Kwa sisi ambao viongozi vijana lakini tumelelewa kwenye uongozi, tunajua kwamba ile nafasi nilikuwa napewa, heshima nilikuwa napewa, sikupewa kama Maulidi Mtulia, nilikuwa ninapewa kama mbunge wa jimbo la Kinondoni. Ni heshima ya wana Kinondoni ambao wao walinipa mimi, na watu nilikuwa nawafuata walikuwa wananipa kwa sababu watu wamenipa. Kwa sababu watu heshima ile wamempa mtu mwingine na yule mtu yupo. Kwa hiyo heshima ile na wale vyombo vingine vinahamia kwake. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Tarimba akimpigia mtu simu, sio Tarimba Abasi yule, ni Tarimba mbunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko yapo. Kama sasa hivi ni mstaafu, sio mbunge. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo na watu wanakupa, wanakuonyesha nafasi yako. Sasa usipoelewa utagombana na watu, lakini ukielewa uweze kugombana na watu. Kwa hiyo sasa hivi na mimi nimekuwa mwepesi. Nimekuwa mwepesi, ni mimi tena hata kile kilemba nilichokuwa nacho kwamba ukifanya bahati mbaya yoyote inakuwa ni bahati mbaya wana Kinondoni. Hapana, sasa hivi nikifanya bahati mbaya yoyote itakuwa bahati mbaya yangu mimi Maulidi Mtulia.
Watu wengi pia wasibi wanauliza Mtulia ni miongoni mwa wanasiasa ambao kikweli walikuwa vinara pale bungeni, bunge la 11. Sasa pia yuko nje ya bunge, wanataka kujua sasa Mtulia bwana yuko wapi, anafanya nini hivyo.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuonana na ndugu zangu hapa Simamia TV, lakini pili ni washukuru wana CCM wenzangu, viongozi wangu wa chama na kwa mchakato wote ulivyokwenda mpaka hatimaye tumepata nchi. Wakikuuliza Mtulia yuko wapi, waambie Mtulia yuko Dar es Salaam, kwa sababu bahati njema sisi ni wa hapa hapa, tumezaliwa Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam, tunakuwa Dar es Salaam, na tulikuwa na maisha kabla ya kuwa wabunge na tutaendelea na maisha hata baada ya kutoka ubunge. Kwa hiyo nipo Dar es Salaam, nipo Kijitonyama ndio ninapokaa na naendelea na shughuli zangu binafsi.
Tumeona bunge hili la 12 limesheheni vijana wengi sana, kwamba vijana ambao wameingia bungeni kwa awamu hii wengi ni vijana, na tena wengine ni pure from school kabisa, wengi wametoka shule, vyuo vikuu. Unadhani watu watarajia kuwa na bunge la namna gani, kuwa bunge lenye wingi wa vijana sana kuliko watu angalau nadhani watu wenye umri ulioenda? Unadhani kwa uzoefu wako kama mwanasiasa litoka bunge la namna gani kwa ujumla?
Kwanza ni wapongeze wabunge wote waliopata fursa ya kuchaguliwa kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hiyo ni neema, lakini hiyo ni baraka wananchi wenzio wanapokuamini kwamba ukawakilisha ni jambo zuri. Lakini pili, kwa vijana ni pongezi zaidi, kwa sababu bungeni pamoja na mambo mengine tunafanya uwakilishi, lakini ni sehemu ambapo tunalea viongozi wetu. Kama utakumbuka ukiondoa Mwalimu Nyerere, lakini marais wetu wa mwisho mwisho huku wengi walienda bungeni pale wakakaa muda mrefu wakajifunza, hatimaye wakaivya kabisa. Mfano mzuri ukimchukulia Mzee Magufuli amekaa pale amewivya, ukimchukulia Dr. Hussein Mwinyi amekaa pale zaidi ya miaka 20 wamewivya. Kwa hiyo bungeni unapoingia kijana, hiyo kwanza ni fursa.
Ni fursa ya kupata malezi kama kiongozi, kwa sababu bunge linalea, bunge linarekebisha, bunge linakupa mpaka kanuni ya mavazi, namna ya kuishi, namna ya kuchangia, namna ya kusema. Kwa hiyo unakuta ukipata fursa kukaa bungeni muda mrefu, maana yake tunategemea utakuwa kiongozi bora zaidi katika nchi yetu ya Tanzania.